We, lakini guys, acheni niwaambie. Unaona mtu kama Tash, haki to some extent namhurumia. Sasa anajiuliza pia yeye, by the way, ako in a dilemma, na pia yeye ni mtu, like he is a human being. Sasa unajua nilisikia brother in law wake akisema, brother ya Betty yule Andrew, ati tangu ile siku yenye mazishi matanga ama ni mazishi ilianza, ati kuna mwanamke mwenye alikuwa analala kwa hiyo nyumba. Sijui kama mlisikia hiyo story tangu Betty akufe, ati rafiki, a close friend to Betty. Sasa nikajiuliza who was that? Hmm? Alafu kitu ingine huyu Tash hata sio mtu wa mitandao, yani ni kama hapendi social media. Yani unamwangalia tu hivi, saa zingine haki nikitaka kumwongelelea namsikilia tu huruma haki. Unamwangalia tu hivi haki, unaona eish, unasikia huruma peke yako, yani vile anakaa innocent. Aiso mimi hata nimeachana na Tash. Haki mimi namhurumia. Hata unajua Karagwa alisema kwa ile bashi yenye walikuwa ya Garoyo, ule King of Kigosho. Si mnasikia Karagwa alisema watu wote wenye walikuwa kwa hiyo bash wote wamekuwa admitted, ati wanaendesha wanaumwa na matumbo. Hata hatuwezi jua kama Tash saa hii anaumwa na tumbo, ako hospitali, hatujui ako wapi. Alafu sisi tuko huku tukimwambia apeane watoto wa wenyewe. Ai. Kama maybe Tash alikuwa amesema yeye ashapata watoto, si sasa kama aliwatolea mahari. Ai, sasa tutafanya nini haki watu wangu? Hmm? Namuonea huruma, lakini pia na yeye Kanyari pia anamuonea huruma. Ai, ama wakatanishwe hao watoto. But guys, wacheni niwaambie kitu. Unaona ako kakijana. Ako kakijana akapendi Kanyari. Ako kakijana kanapenda Tash kabisa. Ako kakijana. Ama ni vile akajakuwa kakubwa kama Sky. Hmm? By the way, maoni yenu ni gani? Ama Tash apewe yako kakijana na yeye Kanyari apewe yako. Sinasikia Tash alinunua hiyo lori, sasa ni yeye anaendesha huko nini, huko USA. Haki hata Tash ako ina dilemma. Unajua amechanganyikiwa na hizo pesa ni mingi my friend. Hizo pesa za matanga zilikuwa mingi, wewe unajua hakuna mtu mwingine alikuwa anazipokea, ni yeye tu. Na bado ni yeye ako na hiyo trust fund account. Hey, lakini Tash haki anakaa innocent. Haki mi namhurumia, imagine. Sasa najiuliza, sasa mkimnyang'anya watoto, amezoea kukaa na hao watoto, si huyo mtu atakufa na stress? Na unaona huyo ni bibi wake wa pili kukufa. Hmm? Amezoea hawa watoto, like amezoea hawa watoto, amezoea hawa watoto kushinda akiwaongelesha. Hey, Tash, nipe maji hapo. Tash, ah sorry. Sky, leta maji. Eh? Dani, hebu enda ubadilishe twende tukanunue toothpaste na toothpick. Eish. Huyo mtu mtakuwa mmemkosea mkimnyang'anya watoto. Mtakuwa mmemkosea by the way guys. So acheni mimi niendelee na kukula mutura. Pia mimi nakulanga mutura guys. So guys, hata saa zingine tukiongea tuangalie roho ya Tash. Yeye ni mtoto, yeye ni mzuri, amenyamaza, hana mambo mengi. Maisha isha muhit, si unajua ashaitiwa na maisha, yani maisha imemgonga kupoteza bibi wa kwanza. Tena huyo ni mwingine ni wa pili. Unajua hata unaweza danganyishiwa unatoanga mabibi wa wenyewe kafara. Unaweza danganyishiwa hivyo. Aki Tash ni ngumu. Unajua I'm sorry guys, eh? So, nilikuwa nasema aje pia Tash ni mtoto wa mtu na alizaliwa na mtu kama Kanyari.
Alizaliwa na mtu kama mama ya Betty Bayo. Na Tash maybe anaweza kuwa he is not on a mission. Maybe anaweza kuwa anagojea kutulie ndio maybe hii kitu si. Sasa anaweza kuwa he is tired of the pressure. Kanyari anampea pressure, mama ya Betty Bayo anampea pressure, sisters and brothers wanampea pressure. Eh? So mimi ile kitu yenye naweza sema tumpee time. Tumpee time na utaona tu akireact. Mtu saa zingine anakuanga ina dilemma afanye nini? Nipee Kanyari hawa watoto ama nipee mama ya Betty ama nipee hawa huyu brother mwenye anaona ni kama nataka mali ya Betty ama nifanye nini? So mtu anakuanga ina dilemma, yani it is not easy. Eh? Alafu pia ujue pia Tash anadanganywa na marafiki wake. Mara anaambiwa hii, anaambiwa hii. Kuna marafiki wengine wanatakanga tu wakuingiza kwa shimo yenye wanajua huwezi jitoa. Na wakisha kukuingiza hivi waende wakuache hapo mahali wanajua huwezi jitoa. So mimi ile kitu yenye naweza, nimeona amejoin kikundi ingine yenye sitasema, lakini hao watu watakuja kumdisappoint. Si mtaona tu, si mko hapa mtaona. Hiyo kikundi sio mzuri. Sio hiyo kikundi yenye ameshikana nayo. Na kwani Tash atarudi job lini? Ama mtu huko USA ni kama anapeangwa maybe leave ya miezi 3 hivi ya heal. Ama anaona akiwa na pesa. Hizo pesa zilikuwa mingi wewe. Si unakumbuka zile kwanza zile zenye zilichangwa na Uhuru, Kindiki, Ruto, alafu nani mwingine? Gachagua. Hizo pesa zilikuwa mingi. Ni kama hizo pesa ndio zinamchanganya. Na ukumbuke alikuwa na 5 million before Betty akufe. Eish. Huyo mwanaume na ujue alikuwa ameinvest manze, huyo mwanaume ako na do. Ako na do, ako na do we. Na nilisikia brother yake ati akisema vile walienda kwa Betty Bayo after kukufa, walipata ati hiyo nyumba iko na rent arrears ya miezi 3. Ati nyumba hata haikukuwa na wifi for the last 3 months. Sijui huyo brother alikuwa anatuche. Yeah, ni biological brother but sijui kama alikuwa anatuambia uongo ama ilikuwa ukweli. Juu hizo vitu kwani walikuwa wanakaa aje bila wifi? Na vile ama saa zingine by the way saa zingine unaweza ona mtu huku nje kumbe ana faking life. Sana sana hawa maselebu huwa wana fake life. Unaona mtu ameenda ametuonyesha nyumba kubwa anatuambia ni yake na si yake. Unaona hata wengine wanaenda maybe advertisement mahali, anatudanganya hiyo kazi ni yake na si yake. Manze na wewe uko hapo uking'ang'ana, ukisema nitang'ang'ana mpaka nifike mahali fulani amefika na si job yake. Kwa hivyo pia tukiongelelea watu tuongelelee Tash maneno mazuri. Tash, I love you so much. Mwah.